Ebane, tuko uwanja wa Benjamin Mkapa na hawa ni watu waliojitokeza hapa. Tutapata nafasi ya kuzungumza nayo vitu mbalimbali. Mwanangu, inakuwaje?
Mambo safi.
Jina wanakufahamu kama nani?
Kibuda, tajiri wa nuksi maskini wa bahati mkalia tabu lazi na wenyewe.
Eh?
Tajiri wa nuksi maskini wa bahati mkalia tabu lazi na wenyewe.
Kwa nini tajiri wa nuksi?
Kwa sababu mimi unavyoniona huko nishajenga nyumba nyingi sana, lakini zote nimewaachia watu kwa kuwaonea huruma.
Ha?
Mimi mwenyewe nalala tu unavyoniona hapa sasa hivi nalala maeneo ya bichi. Mimi Mzanzibari.
We shabiki wa Simba.
Mimi shabiki wa Simba.
Wewe na Simba nayo leo ana nuksi.
Simba hawezi kuwa na nuksi baba. Umeona mkono huu?
Huu mkono.
Huu mkono umeuona?
Huu mkono.
Huu mkono huu wa mpinzani wetu.
Aha.
Umeona bwana?
Huu hapa.
Ehe, sasa mabwana jana walikuwa wamedanganywa na mganga wao kwamba kunatakiwa apatikane mgeni ili wamtumie kwenye masuala yao ya uganga. Sasa kilichokuja kutokea bwana, wakaja kwa ndugu yangu Mchina. Sasa kuja kwa ndugu yangu Mchina kama mnavyomuona, huyu bwana Mungu kamjalia michezo yote ambayo unaijua ya hatari hatari, kung fu, judo, yoga, yote huyu bwana anafanyaje? Anaijua. Zankibadach zote anacheza huyu bwana. Sasa wakamuingilia hotelini kwake ili waende wakafanyaje, wakamchukue. Ndio unaona ameanza kumjeruhi jeruhi nini, lakini alichokifanya huyu bwana alitumia, kuna pigo moja linaitwa nini?
很土嘛。
Kuntuma. Anasema kuntuma, yani kuntuma maana yake unatumia hapa na hapa kumvunja mpinzani wako. Kwa hiyo akamvunja yule bwana yule msukule. Ndio unaona mkono tumekuja nao huo ulioshika huo.
Huu hapa.
Ehe.
Huu.
Huo mkono unaitwa kuntuma. Hilo pigo hilo lilipigwa hapa ndo hapa ulikuwa na damu nyingi sana tumeufuta. Umeona eh? Sasa huyu bwana anaipenda sana Simba. Sana, anaipenda sana Simba huyu bwana. Umeona eh? Kwa hiyo naomba pia tumsikilize na yeye huyu bwana Mchina ili tuweze kujua.
Mwanangu inakuwaje kwanza ndugu yangu? Kwanza tunatumia lugha gani?
Mimi nitamtafsiria.
你好，bonatv。你好，这有你好，你好，你好，你好，你好嘛！
你好。
我也和头发叶，下到或者媳妇，我这个他困难老头破了，让经常找到推拿，我经常他妈头大大大了。
Anasema hivi leo alitakiwa awe hospitali kutokana na haya majeraha aliyokuwa nayo, lakini ameona haiwezekani kubakia hospitali, kaona bora aje hapa ili aje kuiangalia utopolo inavyofungwa.
Anasema Bana, mimi nataka kujua ni nini ambacho kinamwaminisha mpaka kufunga safari kuacha kubaki hospitali anakuja hapa.
Simba，Simba，strong，我通常吃饱都咋了？嘿，广大到了，我突破了，一早通达他，听吧，我这个头发当上，新党造啊，新党总统啊。
Anasema hivi, kwanza Simba timu moja nguvu moja, one team one dream. Na anachoamini leo kwamba mabwana wanafungwa. Huyu bwana umeona tupo na ndugu yetu leo eh? Japo sisi unavyotuona hapa ni watatu kama milioni 3, lakini tumekutana na huyu mwenzetu naye ni mtaalamu wa jadi. Umeona eh? Na huyu bwana huwezi amini wamekutana na huyu Msukuma huyu. Umeona huyu ni Msukuma, naye pia ni mgeni. Umeona sasa hao wote hao wana mambo ya jadi. Kwa hiyo bwana alivyomuona huyu akasema huyu kumbe naye mbona anaona kama nilivyoona mimi. Msikilize Msukuma.
Ule mhola sana.
Mora kinehe.
Mhola noi.
Kile.
Sasa nakuwelegeke. Huyu hapa ni ndugu yangu. Ni mtoto wa shangazi, mimi wa mjomba. Alienda China. Huyu ni professional. Ay.
Professional kwenye nini?
Professional kwa mambo gangume. Ulo mwingira sagala oli amino pye. Yaani maanisha ukimwingia vibaya huyu ni professional kwenye kung fu. Na mimi amekuja kwa ajili ya kunifundisha kama binamu yake. Basi aliponipata taarifa huyu shemeji yangu huyu, kaoa dada yangu kabisa. Kaoa. Akaniambia njoo mjomba, binamu yako kaja. Mje muende Simpatei. Nilikuja basi. Nilivyofika hapa tukaingia Simpatei kama kawaida. Sasa jana akapata hayo matatizo. Ndio hapa mimi nikaoteshwa, nikafuata zile alipolala mwana Malundi kwenye kaburi lake. Nikachukua ule mchanga, nikaja kuchanganya nikaweka humu. Ndio maana leo akaona haiwezekani niikose hii mechi ya Simba na Yanga. Lazima niende nikauangalie mchezo huu. Na leo tutashinda bao 3.